Bwana asifiwe sana. Tulipojifundisha jana, maana tunakomboa muda. Kuanzia jana tumekuwa tunajifunza mafundisho hapa, na jinsi tulivyokuja, mtumishi akatupa utangulizi wa zile sura ambazo tumejifunza tangia jana, ya kwamba hivi sasa mimi sitarudi nyuma, sitarudia pale, maana muda hauko nasi upande wetu, lazima tuukomboe muda. Bwana asifiwe sana. Mungu ametupa vyote, basi ni jukumu letu kujua ya kwamba tunafanya nini wakati upi. Na sura ambayo tulikuwa tunajifunza ilikuwa ni sura ya tatu katika mafundisho ya School of Salvation for Christ Network Africa. Sura ya tatu hii inazungumza juu ya Adamu wa kwanza hadi Adamu wa mwisho. Adamu wa kwanza tunaelewa ya kwamba vile tulivyosoma hapo mbele, tunajifundisha kwamba aliandaliwa kila kitu. Mungu akachukua nafasi akaandaa pale bustani, akaandaa makao na kila anachokihitaji. Lakini mwisho aliweza kupoteza. Lakini tangia jana hata leo tukisimama tunasema God is good. Tunataka tujue kama hiyo ni kweli. Ni kweli Mungu ni mwema. Tumeuona wema wake. Tumesikia wema wake. Na hata tunaamini na tunasadiki. Mungu ni mwema wakati upi? Mungu si mwema vile tunavyozoea, vile ambavyo tumezoea ya kwamba Mungu ni mwema, God is good all the time and all the time God is good. Yes, ala tunaongeza wow, fine. Lakini inatupasa pia tukumbushane kwamba yule yule Mungu aliye mwema, aliyeandaa bustani ya Eden, akamwandalia mwanadamu, ana kanuni zake. Ni mwema wakati gani? Wakati ambapo tutazingatia na kufuata huu urithi ambao ameandaa. Hauko tu wazi vile tunavyofikiria. Una kanuni zake, una mwelekeo wake, una masharti yake. Bwana asifiwe sana. Ndiyo sababu hatuzungumzi hapa maneno ya kanisa ama dini. Haya tunayozungumza si dini, si Catholic, si Roman, si nani, si SDA, lakini tunazungumza juu ya Mungu. Fine, tuko makanisa mbalimbali, lakini kinachotukula kile kinakukula wewe na mimi ni kipi? Licha ya kwamba tuna statement of faith, tuna vision, kila kanisa lina vision yake, kila kanisa lina statement of faith, kila kanisa lina bishop, lakini kanuni za Mungu ni zipi? Hapo ndio Mungu anataka. Hapo ndio Mungu ni kweli. Kweli ni mzuri. Ni mzuri tu Wakati gani? Tunajifunza ya kwamba wakati Adamu aliasi na akasikiza injili ambayo haikuwa ya Mungu, ile Mungu alimuelekeza, ile Mungu alimkanya. Alipoasi akasikiza injili, the doctrine of devils, ambayo imezungumzwa katika sura barua waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4. Bwana asifiwe sana. Ni waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 4. Kuna doctrine ya kweli na kuna doctrine ambayo si ya Mungu, si ya kweli. Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu sana katika wokovu. Adamu alikuwa katika bustani, lakini hakuelewa ni kipi ambacho ameambiwa, jukumu gani alilokuwa nao. Ndiyo tumeokoka, lakini kuna majukumu ambayo tumepewa. Kuna jukumu, ndugu yangu, nataka nikukumbushe kwamba kuna jukumu dada, kuna jukumu kijana. Uko na jukumu la kutunza wokovu. Haleluya. Neno linatuonya ya kwamba this is a golden warning. Kama ni uongo, uliza Adamu. Wakati Adamu aliasi akakula kutoka kwa mti ambaye alikatazwa. Haleluya. God is good. Lakini alikuwa good wakati Adamu alikula hiyo mti? Neno la Bwana linasema, linatuonya ya kwamba Adamu alipotimuliwa kutoka bustani, neno linasema ya kwamba malaika alikuwa assigned kulinda njia ya kuingia katika hiyo bustani. Alisimama na upanga mkali mno. Ina maana gani kwetu sisi? Ya kwamba kukua katika wokovu ni kweli inaweza onekana rahisi namna hiyo, lakini tuna jukumu moja ya kwamba lazima tutalinda wokovu. Ndiyo tuendelee kusema Mungu ni mwema, ndiyo tuendelee kuexperience yale mema, ndiyo tuendelee kushiriki yale mema ambayo Mungu ametuandalia katika hii safari ya wokovu, tukiwa hapa na hata mbinguni. Haleluya! Maana kuanguka katika wokovu ni kazi rahisi sana. Samson alipoteremka kule Soreki, katika bonde la Soreki, ukisoma kitabu cha Samuel, ni Samuel Waamuzi, Judges. Haleluya. Samson ilikuwa ni rahisi sana kuteremka katika bonde la Soreki. Lile bonde la Soreki lilikuwa na nini? Kulikuwa na msichana kule, Delila. Lakini kutoka kwa hiyo bonde siku moja haikuwa rahisi vile alikuwa amezoea. Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Mfano mwingine ni huu. Tumejifundisha katika kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 33. Ilikuwa rahisi, jambo rahisi sana. Ndiyo amependwa, hata yeye anajua. Esau alijua baba ananipenda, na hata baba alikuwa sure huyu ni mwanangu, nikimtuma huwa anaenda mbio na ananiletea kile ninachotaka. Lakini siku hiyo haikuwa hivyo. Siku moja tu, siku moja wakati alikuwa na njaa, njaa ikamzidi. Alipopoteza, neno la Bwana linasema ya kwamba hata ijapokuwa aliitafuta kwa machozi hakuipata. Ama aliipata? Haleluya. Na tunapoteza namna gani? Tunapoteza haki hii ya wokovu namna gani?
Njia ni nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, wakati huu tunaoishi, watu wamepotea, kanisa limepotea, kanisa limeingia katika ukengeufu. Lakini unaposema ya kwamba tumepotea, hapa ndipo unapata ugumu sana. Utasikia watumishi wanasema tumepoteaje? Kwani yeye amekuja na injili gani hapa Homa Bay? Ndiye anatuambia tumepotea. Kumbuka ya kwamba sizungumzi juu ya kanisa fulani ama mtu fulani, nazungumza juu ya hali ya Mkristo katika wokovu. Hali iko namna gani hivi sasa? Tumeamini, tumebuni njia zetu tu. Tumepotea, lakini tunaamini kwamba sisi ndio tuko sawa. Amosi alitoka nchi ya Yuda akaenda nchi ya Israeli. Alipotoa unabii akawaambia, akawaonya dhambi. Amasia ambaye alikuwa kuhani mkuu, ukisoma Amosi 7, Amasia akamwambia, wewe tunajua wewe unabii ndio, lakini usitutabiri hapa. Hili ni kanisa la mfalme. Na unaona huyo ni liwali, ni kuhani. Vita vinatoka wapi? Itabidi tusikie maonyo, sauti ya Mungu anapotuonya, tusije tukawa na kiburi cha kiroho tukafikiria kwamba tunaenda mbingu, kumbe tunangoja ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hii inakuja katika ujanja kabisa ambao umekuja kanisani, sio kule nje. Wakati huu ukipata mtumishi ameweka spika pale anahubiri, tunamwangalia ni kama yani hata tena tunamkejeli, maana hatumjui, si wetu, hatusikizi ujumbe, maana hatutabiri. Akitutuonya dhambi, asipotutabiri hatumsikilizi. Bwana asifiwe sana. Ni kipi kimetufunika tusiweze kuona? Tumishi, kama uko na Biblia, tukimbie Ephesians chapter 1 verse 13. Ephesians, kwa Efeso 1:13 hata 18.
Sema nanyi pia, Efeso 1:13 yasema, nanyi pia katika hiyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
Hapo tu. Ngoja tu hapo. Keti mtumishi, ni explain kitu tuende step by step. Waefeso 1:13 ya kwamba hata nanyi pia katika yeye, baada ya kusikiza habari ya kweli, habari njema ya wokovu. Haleluya. Ya kwamba baada ya kuamini tukatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, Roho wa ahadi, tukapewa down payment, pledge. Ile ni pledge, assurance ya kwamba hey, baada ya kusikiza kutokana na imani, imani ndani ya nani? Yeye. Yeye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Katika yeye Yesu Kristo peke yake tukapokea muhuri wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini unapoangalia kuna deviation pahali unasikia kwamba tusipopanda mbegu, tusipotoa hatubarikiwi. Je, ni kipi kinafaa kwanza? Mlipokea Akauliza, mlipokea wokovu kupitia kwa imani katika Kristo ama kwa kutoa sadaka na manemane na fungu la kumi? Mtoto wa boma ana urithi. Hii ndio sababu anakipitisha hapa, anasema huyo roho ambaye tulipokezwa ni rubuni, ni pledge ya urithi. Lakini tumeasi kumsikiza roho. Je, tunamsikiza? Tunasikia kila siku, kila mara. Tumerudi kwa Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza ambaye alikuwa nafsi hai. Ni ngumu sana kufanya kazi ya Mungu kimwili. Ndio maana unaona tunaimba haleluya, tumwambie Bwana asante, haleluya, mpaka vumbi inaamuka. Kweli tunacheza, lakini unapoangalia hata wanaanguka. Watumishi wameuliza hapa, hata wengine wanaanguka miereka, wanakuwa delivered, lakini next Sunday tunarudi ile ile game. Tunaimba tina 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 njoo turudiane, tina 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 njoo. Na kwa sababu mtumishi huyu anaongoza kwa mwili na nafsi, hata yeye hawezi tambua huyu ni pepo anamuenjoy. Hebu angalia wakati wa Paulo na Sila wakipita pale siku moja, huyu mtoto anawafuata anawaambia, "Hey, watumishi wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu." Kama ni wangapi leo wangesimama na waseme, haya ubarikiwe sana, wanalipikota wakirabakanda, wakisema haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe ni pepo. Hii ndio sababu imekuwa ngumu sana. Kanisa liko katika confusion. Kwa sababu gani? Yule anayeongoza anaongoza katika mwili na nafsi. Solish inaitwa lip service. Kwa kinywa tu, misamiati, umeshika misamiati laini kadhaa. Makanga pia unajua anapiga stati na anaondoa gari. Hata ukasema basi tumeondoka. Mkifika pale kona moja amepaka. Kumbe dereva ako kwa hoteli anakunywa. Haleluya. Mara mingi tunabebwa na mtu, pikipiki inaenda, ukimwambia punguza bwana nini, anasema twende tu haina shida. Mkifika pale amegonga mtoto wa mwenyewe, ukianguka akiamuka, akishikwa, kumbe si mwenye pikipiki. Hata mwenye pikipiki hamjui, ni mtu wa mkondo. Huku kwetu anaita mtu wa mkondo. Yaani yule ameajiriwa na pikipiki, amefika huko akawa na shughuli, akapatia, akampokeza mtu wa mkondo tu, akampokeza pikipiki. Alafu anamwambia uniletee zangu. Sasa yeye ameenda shughuli nyingine, ameshika pikipiki nyingine. Akifanya accident, yule anashikwa, si yeye. Yule atashikwa ni yule alikuwa alipokezwa pikipiki. Sasa hiyo ndio shida inafanyika. Mara hii sasa tunaingia kanisani kwa sababu nimeanguka shule na hakuna kazi, kumeharibika. Mimi naenda kidogo tu naanza rabakanda rabakanda. Sisemi kuzungumza kwa ndimi ni mbaya, lakini hii si dalili ya kweli wa Roho Mtakatifu. Angalia, chunguzeni roho uone kweli hii inatoka kule ama ni hii ya makanga. Bwana asifiwe sana. Basi ikaja ikawa kwamba mwana ni yupi? Ni yule aliyepewa muhuri wa Roho Mtakatifu. Anasikiza lugha ya Mungu, anaelewa lugha ya Mungu, anajua Mungu ana nia gani. Akimwambia no, anasimama, anangojea, anatii. Unaweza kuambia no na wewe uko na njaa, na kweli unaona supu ndiyo hii na mkate, na Roho amesema no. Ule na pia alienda kuonya, kupeleka ujumbe, akaambiwa usile, ukifika huko usile.
Si alikula na ni nabii. Tuko na jukumu watumishi, lazima tuwe sensitive, tujue tumepewa jukumu lipi. Tuna jukumu la kulinda hii ambayo tumepewa, hii hazina ni wokovu. Lakini usipochunga dunia hii itakumeza mtumishi. Maana amesema, amethibitisha katika Wathesalonike wa pili 2, ukisoma hapo mbele, yaani atadanganya hata yamkini wale wateule wenyewe. Huyu anaweza kuwa ni nani kama si wewe ama mimi? Basi tuna jukumu. Lazima hiyo haiwezi kupatikana hivyo kama tutakuwa tunaamini kila kitu, tunasikia kila kitu, tunakuwa swept na kila wimbi. Haleluya. Wamekuja mpaka saa hii unasikia can I prophesy? Mwingine anaenda anafanya tu akikutapu hivi, unaona watu wanaanza tu hivi. Sasa kanisa lote ni hivi, anatembea tu akifanya. Unaona sasa kanisa ni, ukiangalia vizuri kwa makini na macho ya ndani ambayo Paulo anasema, soma mtumishi, iko shida hapa.
Mstari wa 14 anasema ndiye aliye arabuni wa urithi wetu ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa na ya utukufu wake. 15 Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. 18 Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Haleluya. Unaona mahali shida iko? Tunapoteza, tunauza hati yetu miliki. Kwa sababu gani? Macho yetu ya mioyo yetu hayajatiwa nuru. Hatuelewi huu urithi wetu, huu utukufu, huu utajiri ambao umefichwa katika wokovu tulioandaliwa kwa gharama ya juu sana. Hata saa ingine hatuelewi kwa sababu hatuelewi ile gharama ilikuwa ni ya namna gani. Bwana asifiwe sana. Kuna nguo naweza tumia mfano. Tulienda siku moja kwa duka moja na mtumishi Pastor Philip. Akasema, na hii nguo ni pesa ngapi? Tukaambiwa hii ni 19,000 na ni non negotiable. Hauwezi negotiate. Ukiangalia, mimi nikiangalia hivi naona si hii ni kama ile yangu tu ya 5,000. Yaani macho yangu hayajatiwa nuru ya kuelewa ile dhamana ambayo hii nguo iko ya dhamana ya kiasi gani. Mimi nafikiria tu ni kama ile yangu, lakini sio kuelewa hii dhamana ambayo Mungu ametuwekea. Tumepoteza wokovu kwa mambo ambayo ni ya kishenzi tu. Mpaka sasa tunauziwa sijui toothpick, wengine tunaambiwa mbebe mapanga, kesha ya mpanga, sijui kesha ya kukata shetani, sijui kukata, sijui ati moja kwisha. Wengine tumeambiwa tunyoe nywele, kucheni na nywele na makucha. Tutakuwa na kesha ya kuchoma nywele na kucha, wachawi wakufe waangamie. Sasa kwani mchawi akikufa sisi tunaenda mbinguni ama tunahesabiwa haki kwa sababu mchawi amekufa? Kwanza Mungu mwenyewe anasema ya kwamba hafurahii Mtu anapokufa katika dhambi, Mungu tena anashuhudia kwamba kuna furaha juu mbinguni kwa nafsi moja ambayo inamkiri Bwana. Yaani one soul. Yaani hakuna yani huwezi attach value. Mbingu inasimama, serikali mbinguni inasimama kwa sababu kuna mmoja amerudi katika boma, mtoto amerudi boma, mtoto ambaye alipotea amerudi katika boma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtu mmoja ni nafsi moja ina ukuu sana mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna furaha duniani mtu anapokiri Yesu. Kuna furaha na vigelegele na kushangilia. Wewe unaweza chinja kuku kwa sababu huyu msichana amekiri Yesu. Tusherekee, tuchinje mbuzi. Ama huyu akiwa delivered, kuna furaha na vigelegele hapa. Yule msichana aliyekuwa na mapepo, Paulo alipokutana na yeye, wakamtambua, wakaona huyu si roho wa Mungu, wakamtambua, wakawa na macho yao ambayo imetiwa nuru, wanaweza kuona, hawawezi danganywa. Bwana asifiwe sana. Maana mtoto wa boma anajua siri za baba. Baba akiwa anaondoka ama amekuja baba amekasirika, mtoto humwambii baba leo amekasirika. Anajua, akimuona tu hivi. Wanajua. Wanaelewa lugha ya baba, maana ni watoto, ni wana. Lakini wewe, hata wewe managing director kwa kampuni ya baba, hata kama uko na PhD, umesomea business ama accounts. Bwana asifiwe sana. Ukionyesha mtoto wa boma kidole namna hii, siku hiyo ndio unaenda unaonyeshwa mlango. Kwa sababu wewe ni mtumwa. Wewe si mwana, hata kama umesoma, wewe si mwana. Mwana hata kama hajasoma, huyo ni mwana, ana urithi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna sababu ambayo tunasema ya kwamba watu wamkiri Yesu Kristo na wamwamini Yesu Kristo, na macho yetu yatiwe nuru ili tukaweze kuelewa lugha ya Baba, tuwe watoto confirmed, watoto wa boma. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana unaposoma Paulo akasema katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 7 kuenda mpaka 9, akasema ya kwamba lakini tunanena hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inasemaje mtumishi?
Nasema hivi, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ili hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangeliijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Amen. Mambo ambayo jicho halijaona wala sikio halijasikia. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu wa mwili asikie, haelewi lugha ya Mungu, maana hana roho, yeye ni nafsi na mwili tu. Hata ijapokuwa ako kanisani, lakini ni mwili na nafsi. Huyo haelewi kabisa, hasikii. Hata mnaposema God is good, yeye anafuata tu, ni chorus, lakini haelewi maana yako spiritually disarmed. Mambo ya roho ni roho. Ndiyo maana anasema jicho halijaona wala sikio halijasikia mambo ambayo Mungu amewawekea. Sasa tumepoteza, tumeuza hati miliki yetu, urithi wetu, kwa sababu macho yetu hayajasikia, hayajaona, wala sikio letu halijasikia. Tuko tu kwa mwili, tuko na mwili na akili yetu ndio tumesoma, tuna nini, lakini kuna kitu siri hapa. Siri ambayo anasema ni kwamba tunanena siri. Siri kuu ya utauwa ni nini? Siri si kutoa, Siri si ni kuna kitu ambacho kinatoa, kinatangulia. Kutoa si mbaya, lakini ni kipi kinafaa kutangulia? Tutoe nini kwanza? Mtu anaweza kupatia hata milioni 2, lakini mwisho anasema anakupatia milioni 2 na anapigia yule mbinja, anamwambia na anakusalimia kabisa, anakuhaka, anasema chukua, shika tu hii ndugu yangu, usihangaike dunia hii na mimi niko. Kumbe anasema kula lunch. Kumbe anasema utanitambua. Kwa hivyo kutoa si ati ni hati miliki, sio wokovu. Kutoa tunaweza toa, tutoe ndio, lakini ni kipi kinafaa kutangulia? Neno la Bwana linasema katika Warumi 12 ya kwamba itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu iliyo hai takatifu inayompendeza bishop, inayompendeza pastor, inayompendeza reverend, inayopendeza kanisa. Inapendeza nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Ibada yenu iwe haleluya. Sasa tunafanya namna hiyo. Ni kipi kinafaa kitangulie? Ni sadaka ya kuteketeza, ya kuvunja madhabahu? Madhabahu itavunjwa ndiyo, lakini wewe kama hujamkubali Yesu Kristo unabaki mtoto haramu, mtoto wa jirani. Ndiyo sura unafanana tu, hata unaimba, hata unasali, hata unashiriki, hata ulikuwa kesha, hata unaenda sijui nini, hata una participate. Haya ni sawa, hiyo listi wewe unajua, lakini ni mtoto haramu. Bwana asifiwe sana. Maana Injili ya Yohana 1:12 na anasema ya kwamba, anasemaje mtumishi?
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Waliompokea peke yake. Ni wangapi tuko nao kanisani? Tunakemea pepo, tunatoa, tunadeliver, na kesho tena anarudi sehemu. Amepokea Yesu huyo? Kama amepokea Yesu, basi angekuwa mwana. Maana pepo hawezi kukaa tena ndani ya mwili ambao Yesu Kristo amemiliki. Haleluya. Sasa tunajisumbua, lakini jambo ni moja, tunarudi Yohana 3 ya kwamba lazima tuzaliwe mara ya pili. Shida chanzo ya hii yote, ile visarakasi tunaona nini nini, ni kwamba Yesu Kristo lazima tuzaliwe mara ya pili Bwana. Ukweli ni huo. Lazima kuna haja, it is very urgent. Dunia hii inangojea kwa uchungu sana ya kwamba imepasa watu kuzaliwa mara ya pili. Uwe nani, right honorable reverend, umezaliwa mara ya pili, umempokea Yesu Kristo. Basi kama umempokea, je, una kipawa cha Roho Mtakatifu? Unaenenda jinsi Mungu anavyotaka? Unatunza wokovu?
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Ikiwa tumekufa na Yesu Kristo, tukafufuliwa na yeye, mtu aliyekufa anatamani mke wa jirani. Mwingine anaomba ati anaombea wagonjwa, anashika sehemu za siri. Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza kushika mke wa mwingine sehemu za siri. Roho Mtakatifu anakuongoza kuwa mke wa tatu, wa pili. Na hii vitu ambayo inaendelea katika makanisa na kukula sadaka na kuiba sadaka, Roho Mtakatifu anatuongoza katika hiyo. Are we sure? Bwana asifiwe sana. Wacha turudi huu urithi ambao tunacheza nao, tukiupoteza hatutaupata tena. Hata tutakapoutafuta kwa machozi hatuwezi upata. Bwana asifiwe sana.
Wacha tukubali Bwana atupe Roho Mtakatifu, maana neno linasema for all who are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hawa ndio watoto wa Mungu. Hiyo ni Warumi 8:14 inaeleza vizuri sana ya kwamba je, we u mtoto wa Mungu? Basi kama we ni mtoto wa Mungu, mbona huelewi lugha ya Mungu anasema nini? Anasema nini nyakati hizi tunazoishi? Ikiwa tunauza birthright yetu kwa supu ya dengu, basi sisi hatuna roho wa Mungu, haishi ndani mwetu na kweli haimo ndani mwetu. Bwana asifiwe sana. Basi tukishajua namna hiyo ya kwamba kuna wakati tulikuwa si wana wa Mungu, ukisoma Hosea 1:10 ya kwamba kuna wakati tulikuwa tunaitwa si wana wa Mungu kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilikuwa imetutenga, imetusinga, hatungeweza kuona Mungu, hatungeweza kusikia lugha ya Mungu. Lakini Mungu kwa wakati wa utimilifu akamtuma mwanawe Yesu Kristo aliyekuja katika mfano wa mwili wako wewe na mimi, ambao unasikia njaa, unasikia tamaa, unasikia nini, mwili wa kiburi, mwili wa hasira, mwili wa majivuno. Akaenda akachukua hukumu yako na mimi, lile jambo ambalo halingewezekana. Wakati tulikuwa adui na Mungu, akafanya akaondoa uadui, akaleta amani kati yako wewe na mimi na Mungu, tukawe tukashiriki utukufu wa Mungu. Hiyo ni Warumi 5. Akafanya amani kati yetu na Mungu, akafanya ile ambayo haingewezekana ikawezekana, ya kwamba inawezekana hata kwa yule anayeamini. Japo kuwa si wewe, siwezi ndio, lakini ninaweza katika yeye anayenitia nguvu, ambaye alishinda kifo. Ndiyo, mimi sikuweza, mimi singeweza, lakini aliyeweza ni Yesu Kristo ambaye ninamwamini. Ndiyo hekima yetu isikae katika hekima ya wanadamu, bali ikae katika nguvu za Mungu, katika Roho Mtakatifu, kupitia kwa imani katika mwanawe Yesu Kristo. Na hapo unaposoma umepata mtumishi Hosea 1:10.
Hosea 1:10 inasema hivi: tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa. Tena itakuwa badala ya kuambiwa ninyi ni watu wangu, wataambiwa ninyi ndiyo wana wa Mungu aliye hai.
Kupitia kwa Adamu yule ambaye alifanya tukasemekana kwamba sisi si wana wa Mungu. Wakati tuliasi, tulikuwa tumehesabika ya kwamba hazina za uovu ni mauti. Tulikuwa tumehesabiwa mauti kupitia kwa Adamu wa kwanza. Basi tukafanyika wana wa Mungu, bila anasema kama mchanga wa bahari. Tukafanyika wana wa Mungu kupitia kwa imani kwa yule mmoja aliyetufanyia haki mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alitupatia urejesho katika ufalme wa mbingu, tukapata urithi wa namna hii, tukafanyika wana tena. Sasa ndiyo maana anasema katika waraka wa pili kwa Wakorintho, Paulo anawaambia sura ya 6:17 anasema nini mtumishi, kama uko pale tukimalizia
Waraka wa pili wa Korintho sura ya 6.
6:17 na 18, alafu tafute Waebrania 1 sura ya kwanza mstari wa 2.
Waraka wa pili wa Korintho sura ya 6:17 inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Tuko wapi? Hatuwezi kuwa katika kundi lile ambalo tunasema ni kweli na kumbe si kweli.
Hatuwezi kuwa wana hata tunaposema, hata tujaposema kwamba sisi tumeokoka, lakini hatutendi kweli. Tumeunganika na dunia, mtindo wa dunia hii kwamba leo ni Jumapili. Jumapili ndiyo siku ya wokovu, lakini ukienda kwake Jumatatu ni mwingine. Kanisani ni bishop, right honorable reverend, lakini nyumbani ni simba. Watoto wakikuona tu wanasema stima, wamekukodiname jina. Yaani uko na sura tofauti sana. Wewe nyumbani hata mama unamchukia, unampeleka mbio sana. Ama kama ni mama yaani nyumbani hakukaliki. Lakini hapa haleluya, tumwambie Bwana. Halafu tunasema God is good all the time. All the time. God is a consuming fire. Kama hujui, kama ni mtenda dhambi, he is not good vile unasema, ni moto ulao. Bwana asifiwe sana. Mungu ni moto ulao kwa wale ambao hawaishi kulingana na vile Mungu anavyosema. That is why unaona tunaombewa Jumapili mpaka tunatoa. Vile mtumishi alisema, anakuja anasema, oh, nimeona mtu anabarikiwa hapa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nataka kuona shaka taka sijui rivikonda rabakanda rabasheki. Alafu anasema kama uko nataka kuona watu wawili wa 10,000. Sasa watu wanamhakika hapa wale wako na 10,000, akifungua macho kidogo tu aone ni watu kama watano sita, anaanza kurabakanda akireveshaka, akienda namna hii, akirudi hapa anasema nataka mkuje hapa mpokee muujiza wenu. Sasa hata akimaliza anasema sitaki kufungia mtu, tu kuja na kile uko nacho. Ndio anarabakanda sana, anasema leo leo unapokea muujiza wako. Na wewe mwenyewe pia unaenda unawekelea kichwa, unawekelewa ngumi moja chini, ngumi nyingine chini, kofi nyingine chini. Sasa mwisho, alafu unatoka pale, hata wewe pia ni jinga tu, unasema nimebarikiwa. Utangoja sana usipokubali na kutii sauti ya Bwana, upokee Yesu Kristo na upokee kipawa cha Roho Mtakatifu na utembee katika utakatifu, utaambiwa mingi sana na utakaa na utaona hata hiyo V8 hautaiona. Hiyo ni ya wana tu wa Mungu peke yake. Hata kuna wana wa Mungu lakini hana gari. Kukuwa mwana wa Mungu si gari, si shamba. Hata Elija hawakuwa na mashamba. Bwana asifiwe sana. Walikuwa hata kwa maboma hawakai, ndugu yangu na dada yangu. Si rahisi hivyo. Huwezi mpendeza Mungu kapendeza ulimwengu huu. Huu ulimwengu inakuwa ni vita. Elija alikuwa akitokea mtu mmoja tu, lakini akionekana tu na hapa anasema you trouble of Israel. Kwa sababu gani? Njia za Mungu si za mwanadamu. Lazima tuelewe kwamba tuna jukumu la kulinda wokovu, na njia za Mungu si zetu. Mungu si yule tunafikiria ati ni wa V8. Mungu hata ni wa mguu. Mungu hata ni wa kukosa na kulala njaa. Anabaki Mungu. Ndio Danieli wakasema, mfalme uishi milele. Ndio. Lakini mfalme uishi milele, lakini yule Mungu tunayemwamini hatutamwacha, hatutaabudu hiyo sanamu. Na hata ukitutupa katika hiyo tanuru, tunajua ya kwamba atatudeliver. Maana katika wokovu kile kitu kitaweza kukulinda tu na hayo mapito unapitia ni wokovu. Ukiwa umelinda wokovu, hata yainuke ndiyo yatainuka, lakini utapita. Bwana asifiwe sana. Kukuwa na wokovu hakumaanisha hutapitia changamoto, zipo, lakini walikuwa na imani kwamba hata asipotudeliver anabaki kuwa Mungu. Yaani hata isipoenda vile mimi nataka, bado anabaki ni Mungu. Mungu si wa gari tu, Mungu si wa beach plot. Tumedanganywa vya kutosha. Wacha turudi kwa boma, tupewe Roho Mtakatifu, tupewe ID ya mbinguni ambayo ni Roho Mtakatifu, tuelewe lugha ya Baba ni gani, tunaelewa Mungu anasema nini. Si wakati wa magari, si wakati wa pesa, si wakati wa nini.
Wakati kila wakati, sisemi kupokea pesa, kuwa na pesa kubarikiwa ni mbaya, ni sawa, lakini inategemea uko wapi. Tumeambiwa pokea, receive, hey, hey, mpaka tunaanguka. Lakini hao watu ambao wanapewa hata hamjui Yesu, hata hajawahi sikia. Apolo alikuwa anahubiri kule Efesus mpaka watu wanaanguka, miti inang'oka. Lakini alipokutana na Aquila na Priscilla wakamwangalia, wakamwambia, lakini kuna mwingine hapo, kuna mwingine, kuna injili nyingine. Haleluya. Paulo ambaye alikuwa na injili ambayo ilipindua meza upside down, akakuja akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata hatujawahi msikia. Na Apolo alikuwa, neno linasema alikuwa very eloquent, alikuwa anaelewa kutoka Genesis chapter 1 mpaka Malaki. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anafundisha sheria kwa ufasaha sana, lakini hakuwa na Roho Mtakatifu. Lazima tuelewe kuna Roho Mtakatifu, kuna yule ambaye Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo aliyefanya njia ikawa possible ya kurejea katika ufalme wa mbingu, ambaye alilipa gharama ili sisi tuweze kuhesabika, ili sisi tukaweze kugain entrance. Mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mimi ndiye mlango wa kuingia katika uzima. Mlikuwa mmekufa, lakini mnaweza ingia kupitia kwake, mrudi katika uzima, mupokee amani, mupokee ushindi, na Mungu wa amani awabariki, Mungu awainue. Karibu sana mtumishi.
Hallelujah.
Tuwezeshe